Asleep amidst the trees, bats all
Karibu tena msikilizaji wangu wa Travel FM. Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu ya Kisima cha Ajabu sehemu ya 6. Lakini pia tunaanza na kumbukumbu ya simulizi ya sehemu ya 5 ambapo ilishia wale vijana walikuwa wakiendelea na ile njia ya kuitafuta falme ya pili, yani hiyo falme ambayo iko jirani yenye kisima cha ajabu. Waliendelea na ile safari mpaka pale ambapo walianza kuona ule mwanga, yani mwanga hafifu, yani kama ni usiku basi panaanza kupambazuka. Sasa wakawa wanaenda kafika sehemu sasa wakaona yani kama ndo tuseme ile alfajiri tuseme, yani ule mwanga wake kama unaweza ukasemekana kama ni alfajiri tuseme. Basi wakaanza sasa kujitazama, ndo wakaanza kugundua na kuwa kumbe huyu ni fulani, huyu ni fulani. Sasa wakawa wanajiuliza wenzetu wako wapi, kwa sababu tayari walikuwa wameshapungua sana, yani wameshapungua sana hapo mpaka wanakuja kuonekana sasa wanajitambua kwa sasa sisi tuko pamoja, huyu ni fulani, huyu ni fulani, kwa majina na sura zao wakawa wanafahamiana. Walikuwa tayari wameshabaki vijana 7, ina maana vijana 13 hatujui wamekufa au wamepatwa na kitu gani, lakini vijana waliosalia mpaka hapo wanapoona mwanga tayari wamebaki vijana 7. Basi wale vijana 7 wakawa wanajiuliza sasa, kama sisi tumebaki 7, hawa wenzetu wako wapi? Basi wakasema sasa hata kama tukisema tunajadili tunajiuliza ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Cha msingi sisi tuliobaki tuwe kitu kimoja, ili tuweze kufanikisha hiki ambacho tumeagizwa. Hapa tutafute njia sasa ya kukipata hicho kisima ili tupate yale maji yaliyopo ndani ya kisima hicho cha ajabu, tuweze kurudi kwa mfalme. Haya mengine tutayajadili tukishafanikiwa. Basi kweli wakasema sawa, wakaanza na safari ya kwenda, ya kuzidi kuingia kwenye ile falme ya pili. Wakaenda wakaenda, lakini sasa wanapozidi kwenda kweli ile hali ya kiza inapungua, yani ina maana inaishia. Sasa mwanga ndio unafanya nini? Unaongezeka. Basi ikaenda ikaenda kweli, mwisho wa siku wakaona mwanga wa kawaida, yani kama vile ambavyo walikuwa wanaona pale mwanzo kabla ya kiza. Na bado walivyoona kiza, sasa mwanga umerejea katika mboni za macho yao. Wakawa wanajifariji wakasema sawa, sasa hapa tumesharejea katika dunia yetu, inabidi tufanye juu chini, yani kadri iwezavyo, ili tuweze kupata haya maji. Basi wakawa wanaenda, wanazidi kwenda, wanazidi kwenda. Sasa wakaanza kukutana na watu, ina maana tayari wameshafanikiwa kuingia katika ile falme ya jirani. Basi wakawa walivyoanza kuona watu sasa, tayari wao wanaonekana watu ni wageni katika eneo hili. Kila mtu akawa anawashangaa, yani mpaka wenyewe wakawa wanajisikia ile vibaya, hawa watu kwa nini wanatushangaa? Lakini sasa bado wana majibu wao wenyewe, sisi huku ni wageni, kwa hiyo pengine hapajawa na wageni kabla yetu, ndio maana labda wanavyotuona wanashangaa. Lakini pia unajua kuna utofauti wa falme na falme hata kimavazi. Kwa hiyo mavazi yao tayari yalikuwa wameshaweka hali ya utofauti na ile falme walioingia. Kwa hiyo tayari washakuwa tofauti.
Sasa kati ya vijana hao saba, mmoja wao ndo akatoa ushauri sema, sasa inabidi tufanye mpango wa kubadilisha haya mavazi ili tusije tukaonekana tuko tofauti na wenzetu, kwa maana naona hawa wanatushangaa, sababu ni hii, sisi tumevaa tofauti, na maana si haitakuwa rahisi sana kuweza kufika kwenye hicho kisima kama tutakuwa hatujabadilisha haya mavazi. Basi kweli ikabidi waanze sasa kufanya mchakato ule wa kutafuta mavazi. Basi sasa watayapataje hayo mavazi? Wakawa wanawaza, tutayapata vipi mavazi haya? Tutatumia njia gani kupata mavazi haya? Basi wakawa wameenda wakabisha hodi kwenye nyumba moja, wakakaribishwa. Lakini sasa lugha pia, lugha yani ile lugha ile ambazo wanatumia tayari pia zina utofauti, na wenyeji wa pale walikuwa watu wazima. Ndipo mmoja wao akasema, hebu wana kijana wao atafute huyo kijana ambaye anaweza akawasaidia. Kweli huyo kijana aliitwa pale akaongea nao, akasema basi wao wakajieleza kwamba wana shida tu, yani hawakutaka kueleza kuwa wametumwa kitu gani na mfalme. Sasa yani walikuwa wanataka wasaidiwe hifadhi, yani wapate hifadhi ya kuweza kukaa hata kwa muda wa siku mbili tatu pale. Basi wakawa bado katika mazungumzo yale ya kuomba hifadhi. Sasa nini kitaendelea? Je, watapokelewa kama wageni ama je, watapewa hifadhi au pia wanaweza wakasalitiwa, maana tayari ile si falme yao. Nini kitatokea kwa hao vijana saba waliosalia kati ya wale vijana 20 waliotumwa na mfalme? Basi usikose kusikiliza mwendelezo wetu wa simulizi ya Kisima cha Ajabu sehemu ya 7. Mimi ni mtangazaji wako wa Traveler FM ninayekuletea simulizi hii ya Kisima cha Ajabu kila siku. Kwa ushauri na maoni, basi usisite kutupigia kwa namba 0654 10 15 95, 0654 10 15 95. Asanteni sana.